Mambo ni bulbulu huko kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi. Penzi la Harmonize pamoja na Kajala sio siri tena, mambo yamekuwa in public kabisa. Yaani tunasema vitu vinakuja tu taratibu, hatuviiti, vinatufata. Haya ni mastori. Hili ndio eneo pekee ambalo wewe unapata burudani zote na mastori yote ambayo yanagonga vichwa vya habari kwa ujumla ulimwenguni. Kuhusiana na Harmonize kudate ama kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na Kajala, ilikuwa ni story tu ambazo sisi tunazisikia, tulikuwa hatuna udhibitisho, lakini basi Harmonize aliamua kutuwekea wazi kabisa na udhibitisho kwamba yeye na Kajala sio siri tena, ni penzi ambalo halifichiki tena. Na ni kweli mapenzi kikohozi, ukificha na kuaibisha sehemu yoyote. Ndio kama hivi sasa. Vipi kuhusiana na Sarah Harmonize? Vipi kuhusiana na ujauzito wa Sarah? Ama Sarah aliamua kuflash out kwa sababu uliamua kumtenda? Maana Sarah aliondoka kidogo hapa Bongo, alivyoondoka Bongo akiwa kule kwao Italy akapata story kwamba Harmonize pamoja na mtu fulani mambo sasa hivi ni bulbulu. Akataka bidada watu ajidhihirishie mwenyewe, unajua ile aridhike kwamba yes, hichi kitu kweli kipo, kwamba Harmonize ana date na Kajala. Akaja akapata ikawa ni kweli. Kwa hiyo kawa sasa sio habari ya mjini tena, ni ukweli. Ndio maana bidada watu akawa anajichosha, anatuandikia ma caption kwenye akaunti yake ya IG. Ukiingia kwa Sarah unakuta picha caption, picha caption, picha caption. Unajiuliza vipi bidada, mbona kama design fulani hivi anatufokea, alafu sisi sawa bongo si wengine hatuelewi ngeli Kiingereza ni hatari, kilikuja na meli. Kwa hiyo tunapata tabu pale kuelewa nini ambacho anakimaanisha. Lakini moja kati ya caption ambayo mimi sitokaa niisahau na ilinifanya mimi mpaka leo niweke kumbukumbu, kwa sababu nataka nikudondoshee kitu kizuri ili siku tukija kupeana mastori kama haya ambayo yametokea na imejidhihirisha kweli, isiwe tena mpaka unatafuta tafuta, tunakuwa tunaweka kwenye store. Alizungumza Sarah akasema ya kwamba sometimes giving a distance is better. Unaona, yani sometimes unatakiwa umpe mtu distance, umwache, ni bora zaidi kuliko kuendelea kung'ang'ania kitu ambacho kinakuumiza. Ile caption ilikuwa ina maana kubwa sana kwa bidada Sarah, alikuwa anamaanisha vingi sana, na sasa hivi tumeprove, tumeamini kwamba penzi hilo ambalo yeye lilikuwa linamuumiza kichwa, anaumia kwenye moyo wa ubani wake kuchukuliwa hivi hivi, basi sasa hivi ni kweli kwamba yeye pamoja na Kajala ni wapenzi, na kinachoumiza ni kwamba sio kweli kwamba hii haya mapenzi yanaweza kuwa ya dhati. Angekuwa ya dhati angeweka in public kuanzia muda, yamejificha sana, na Kajala hataki kudhibitisha ukweli huo, na ni mama ambaye ana mtoto wake, ana mwanaume wake ambaye alizaa naye, na alitujuza juzi kati tu hapo mawiki kadhaa kama sio mwezi uliopita kwamba ana mpango wa kuwa tena mama kijacho. Hatujajua atakuwa mama kijacho wa Harmonize ama atakuwa mama kijacho wa baba mwingine ambaye ana mpango wa kuzaa naye. Sisi tunasubiri tuone, maana haya mambo haya huwa hayachukui muda mrefu. Kama kawaida tunavyojua wadada wa Bongo Movie wanakaaga, basi wataachana tu, ndio habari ya mjini. Lakini sasa kuhusiana na Sarah tunasubiri kauli yake. Alituambia press conference hakuweza kuitengeneza wala haikuweza kutokea, na kama design fulani hivi maybe kuna mambo yalimbana karudi kwao Italy, na mpaka sasa hivi hatujajua tamati. Lakini mimi nimekujuza kabla ya mambo mengi kuhappen ni kwamba sasa hivi penzi la Harmonize na Kajala sio siri. Amempangishia Kajala chumba kabisa, bidada wa watu yuko kwenye mjengo kabisa, anakula raha ya habari ndio hiyo hapo. Tusubiri tuone, je, yatakuwa ya kudumu au ndio ile hashtag wataachana tu. Mimi ni Tatina wako Ania, na cha muhimu bofya neno lililoandikwa subscribe chini ya video hii na kutana notification ili uzidi kuhabarika zaidi. Bye bye.